Nasema doctor, mimi nimechoka kutoa mimba na P2 na meza on time. Sasa nifanyaje? Nishauri basi doctor, mimi nasoma sitaki. Okay. Mwanamke ametoa mimba mara kadhaa na ni mtumiaji mzuri wa P2. Kila anapotumia P2 anabeba ujauzito. Bado hataki kuja kubeba ujauzito, kwa mimba zikitokea huwa anafanya abortion. It is very unfortunate. Hili swala ni kwamba watu wengi huwa hawaelewi kwamba unaweza ukatumia P2 na ukabeba ujauzito. Nimeongea hapo nyuma kwamba ukitumia P2 ikiwa umetoka kufanya ovulation, yani umeshafanya ovulation, yani yai lako limeshapevushwa, hata ukitumia P2 utabeba ujauzito. Kwa hiyo bado unatakiwa kuelewa mifumo yako ya uzazi, unatakiwa kuelewa mzunguko wako wa hedhi ili uweze kutumia hizi dawa vizuri. Dawa zingine ambazo zinaweza zikawa ni short term contraceptives, unaweza ukatumia sindano, vidonge au vijiti, lakini hizi dawa na zenyewe zinakuja na shortcomings. Huwa zina vitu vinaitwa side effect ama maudhi madogo madogo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata damu ambayo haikati, unapata dalili zote za mimba, unakuwa na mood swings, lakini huwa zinachangia kwa kiwango kikubwa kusababisha hormonal imbalance. Kwa wanawake wengi ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango, hormonal contraceptives, huwa wanajikuta kwamba wanakuja kushindwa kubeba mimba baadaye. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, mwanamke hataki kubeba ujauzito, amechoka kutumia P2 na hatutaki tumshauri aingie kwenye hormonal contraceptives. Tunamshauri aingie kwenye natural methods of family planning, ambapo anaweza akatumia kalenda, anaweza akatumia condom ambayo ni barrier method, anaweza akatumia aka abstain from sex at all, yani asishiriki tendo kabisa au anaweza akatumia njia ya kumwaga nje. Hizi njia zote zinahitaji proper training na proper education. Kama utakuwa unahitaji, tuwasiliane kupitia hizo namba za simu na tutaona namna gani tunakusaidia.